Watanzania wenzangu kwamba siku ya kuhesabiwa, yaani siku ya sensa kitaifa, itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022.
Sikia ujumbe huu. Ewe Mtanzania, sensa ni muhimu.
Tukifahamu wananchi walioko kwenye eneo husika, itatusaidia sisi kupanga mahitaji hususan miradi ya maendeleo kulingana na uhitaji wa watu walioko kwenye eneo husika.
Na kugawanya rasilimali kutokana na wingi wa watu kwenye maeneo yetu.
Twasoma Musa aliagizwa na Bwana Mungu ili awahesabu wana Israeli. Twasoma Musa aliagizwa na Bwana Mungu ili awahesabu wana Israeli. Wana wa Israeli walitii maelekezo ya Mungu kupitia kwake Musa. Wana wa Israeli walitii maelekezo ya Mungu kupitia kwake Musa.
Ndugu Mtanzania, kumbuka sensa ni tarehe 23 Agasti 2022. Nikihesabiwa, ukihesabiwa, akihesabiwa na wakihesabiwa, sote tutakuwa tumehesabiwa kila baada ya miaka 10.
Ni miaka 10 twahitajika kufahamika tuko wangapi. Sensa ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi na maendeleo. Ni miaka 10 twahitajika kufahamika tuko wangapi. Sensa ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa.
Sensa haijaanza leo, ni zoezi lililofanyika tangu enzi. Vitabu vya dini vyasema wana wa Israeli walihesabiwa. Sensa haijaanza leo, ni zoezi lililofanyika tangu enzi. Vitabu vya dini vyasema wana wa Israeli walihesabiwa.
Hesabu sura ya 3 mstari wa 14. Sikia.
Yusufu na Mariamu nyakati zile walishiriki sensa. Yusufu na Mariamu nyakati zile walishiriki sensa.
Luka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Tukihesabiwa tutajua makundi maalumu hivyo viongozi watapanga wayahudumieje. Tukihesabiwa tutajua idadi ya vijana, hivyo serikali itapanga tupateje ajira. Tukihesabiwa tutajua makundi maalumu, hivyo viongozi watapanga wayahudumieje. Tukihesabiwa tutajua idadi ya vijana, hivyo serikali itapanga tupateje ajira. Sensa itawezesha serikali kupanga mipango ya maendeleo na kufuatilia utekelezaji wake. Utekelezaji, utekelezaji. Sensa ya watu ni zoezi muhimu kwa Watanzania. Watu wote tuhamasike, Tushiriki, tushiriki hiyo sensa ya watu ni zoezi muhimu, ni zoezi muhimu. Watu wote tuhamasike, tuhamasike, tushiriki kuhesabiwa. Usidharau zoezi hili, ni muhimu sana kwako Mtanzania.
Kwa mujibu wa miongozo na mapendekezo ya Umoja wa Mataifa, kila nchi inatakiwa kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10, lakini kwenye cycle ya miaka 12 kutegemeana na uchumi na nchi husika. Lengo likiwa ni kuweza kufanya ulinganishi kati ya sensa moja hadi nyingine, nchi imekuwa kiasi gani.
We, sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa ili tuyafikie maendeleo ya taifa letu. Hoka. Sensa
Sensa ni msingi
wa mipango
ya maendeleo ya
ya taifa, ya taifa. Sensa si kampeni, Si kampeni ya chama cha siasa. Sensa, sensa, sensa wa mipango ya maendeleo. Na tena sensa si kampeni, si kampeni ya chama chochote cha siasa. Ya chama chochote cha siasa. Kuhesabiwa ili tuyafikie maendeleo, maendeleo ya taifa. Hivyo Mtanzania, si wakati wa kupuuza. Wewe uhesabiwe. Tarehe 23 mwezi wa 8 2022, maendeleo ya taifa. Si zoezi la kupuuza. Mtanzania, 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 shiriki katika sensa.